Kuna hali nyingine ambayo pia inaweza ikatokelezea, ni hali ambapo sisi madaktari pia tunaweza tukasababisha.
Naam. Ehe.
Unaona, hali kama mfano, nitakupa mfano.
Naam.
Mwanamke kishajifungua, akishamaliza kujifungua, saa nyingine yule mwanamke amevuja damu. Sasa katika kuvuja damu tunafaa kumpatia dawa haraka iwezekanavyo. So yule mwanamke saa nyingine anaambiwa kuna dawa anapatiwa, anaambiwa atie chini ya ulimi.
Yeah.
Sasa mwanamke unaweza pata ameshamaliza lakini hana fahamu. Huwezi mwambia tia chini ya ulimi, unaona. So kuna dawa inawekwa kwa ule tupu yake ya nyuma kule, inasababisha ile uterus ina contract very fast. So unaweza kumbuka wewe mimi nimeweza kuzalisha. Nikizalisha inamaanisha nimetumia gloves.
Yeah.
Katika zile gloves kunaweza kuwa kuna cells mbili tatu ambazo zilikuwa ni za ile placenta, kumbuka ime detach, sio?
Tayeb, yeah.
Ikisha detach kuna cells kidogo, damu ya damu itaingia kwenye mkono, kwenye gloves.
Gloves.
Kisha mimi nikachukua ile dawa nikaamua kuingiza wapi? Kwenye ile tupu ya nyuma.
Naam.
So nikitia tupu ya nyuma ikiwa sikubadilisha gloves, inamaanisha kuna cells nimeintroduce pale.
Tayeb.
Unaona? Kisha baadaye nikimaliza sasa yule mama kile ikifika wakati wa ile hedhi yake anasikia anaumwa, akienda haja kubwa anaumwa sana. Kumbe zile cells mimi daktari niliingiza. We call it direct cause of endometriosis. Unaona? Ama saa nyingine mwanamke anakuwa amefanywa operation. So katika ule uzi nilitumia, mimi nafaa kutumia uzi wa ndani tofauti na wa nje. Unaona? Sasa mimi katika kushona kwangu ule uzi wa ndani ulibaki mwingi. Unaona? Sasa katika ile kushona nje nasema badala ya kufungua kitengo chengine, sinitumie ile ambayo ilikuwa iko ndani, nipe huo uzi. Kumbuka ule kule ndani niliposhona kuna uzi, nikishona ile uzi nikivuta ile uzi inatoka, inapitia all those tissues mpaka inavutika.
Tayeb.
Kisha mimi nakata, au sio? Nikishamaliza. So inamaanisha kwenye ile uzi inaweza kuwa kuna tembe tembe za cells ambazo zilikuwa kule ndani. Sasa mimi kwa sababu labda nataka kutumia hiyo uzi, nikishona hapa juu zile cells nazintroduce pale kwa hiyo, unaona. So unaweza kupata mtu akona hiyo ambayo ni direct transmission, ama kwa upande wa perineum ama pale kwenye incision ya CS.